Amri za Mungu, kaa ukijua kwamba wewe haujulikani katika ufalme wa mbingu.
Amen.
Yesu atakujua. Amen. Yesu atakujua. Kuna video moja nimeona pastor mmoja Tanzania akihubiria watu, anapotosha watu. Anaambia watu waseme amri za Mungu ni za bongo. Pastor ndani ya kanisa anaambia watu waseme hizo amri za Mungu ni za ujinga. Aseme hizo amri hazikuwepo. Aseme ukishika amri za Mungu utakufa. Nikajiuliza, hivi dunia leo tunageukia wapi? Hivi nani usichokielewa kwamba tuseme mwezo amri za Mungu? Nani asijua kwamba kufanya tendo la ndoa na mwanamke sio wako ni makosa? Nani ajue? Nani ajue? Haya, hiyo hapo amri ya Mungu, haya jinsi ya bongo. Biblia inasema katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 24 mstari wa kwanza mpaka mwisho, anasema aseme mkueni tafadhali, wakati wa mwisho patakuwepo manabii wa uongo, watumishi wa uongo, wapasteri wa uongo. Ndio hao wako wanatokea kwa siku ya leo. Leo korona, pasteri anakamata nyoka anapatia Wakristo wakule eti aseme ni ya upako. Pasteri anakamata chumvi anapakala watu mumacho eti ni macho ni chumvi ya upako.
Rose.
Wapi na wapi leo kusikia sema anazisha mafuta upako? Kuna mtu ashakuona mafuta upako? Kuna mtu akaona mafuta upako? Mafuta upako ni imani yako ambayo uko nayo.
Amen.
Ndio maana leo mapepo yako mingi katika maisha ya watu wanafungwa na yale yale mambo kwa sasa eti ni ya upako. Hakuna kitu upako. Upako ni imani yako ambayo uko nayo.
Ndio.
Ukiwa na imani Yesu anatenda.
Amen.
Kaka Emmanuel mara mingi sana kwa wakia ananiambia wakati ilikuwa na mke wake kama hospitali, anasema pastor, mimi sitakata tamaa. Kuna mara muda inafika nasikia ukata tamaa, lakini nakumbuka neno la Mungu linasema seme ukiwa na imani utaniona. Anasimama tena imani. Amen. Mafuta upako ni uongo. Wapi na wapi ukasikia mtu anauzisha mafuta upako? Wapi umeona? Dunia ya leo wapi umeona? Hiyo mafuta upako ni mapepo ndio ziko humo. Upako ni imani yako ambayo Mungu amekupa ndani mwako. Amen. Wakristo fike hatua mfunguke akili. Funguka akili. Unawezaje kulishwa nyoka seme ni nyoka ya upako? Ni nini ambayo iko ndani ya vichwa wa Kristo wa leo? Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba ni upanga. Neno la Mungu limekuja kukata wale wote ambao hawaeleweki. Funguka macho. Leo Wakristo wengi wanaenda makanisani juu ya upako. Wanaenda makanisani, pokea magari. Wanaenda makanisani juu na ameshatoka kuwafumu, ametoka kufanya kafara, akifanya hivi mguu, unaona kanisa yote na watu wanaenda kanisani juu ya miujiza. Hiyo miujiza haitakupeleka mbinguni. Miujiza haitakupeleka katika ufalme wa mbingu. Kitu ambacho itakupeleka mbinguni, your soul, matendo yako. Amena. Kile ambacho umepanda ndicho utavuna. Ndio maana neno la Mungu linasema seme. Wewe unasema unajisifu uko Mkristo, unajisifu uko mwimbaji. Sikujui. Mbona sikujui? Amena, sikujui. Acha nikwambie. Kuna kanisa lingine moja nimefunguliwa Afrika, nimekuwa naangalia ndani ya kanisa jinsi watu walivyo, hadi utapenda. Yaani utapenda vizuri sana, utapenda. Utasema hapa kuna Mungu kweli. Huyo pasta amesimama kanisani akatangaza akasema kwamba tufuate neno la Mungu jinsi lilivyo, tuache kuingia katika mambo yasiyowezekana. Juu ya nini? Tusimame na neno la Mungu. Kwa nini? Biblia inasema kwamba mwanamke fanye nini? Jistiri. Amena. Biblia inasema mwanamke fanye nini? Amena. Ujistiri, si ndio? Haya, acha nikuonyeshe mfano. Dada kuja. Kuja. Ya kuja. Wacha nikuonyeshe mfano. Neno la Mungu linasema wanawake wengi ndio chanzo cha wanaume kufanya dhambi. Amena. Wanawake wengi ndio chanzo cha wanaume kufanya dhambi. Dada kuja. Mnamwona dada hapa? Mnaona kisiko? Amena. Mnaona kisiko? Hivi huyu hapa kuna kosa hata mko nayo. Amena. Hapa mbele za Mungu Yaani uko 100 kwa 100 vizuri. Umevaa vizuri, umejistiri. Hakuna hata mwili ambaye anaonekana. Wanaume wanafanya dhambi kupitia kile kitu anaona. Mwanaume anapenda mwanamke kupitia macho ambayo iko naona. Amena. Kila kitu ambacho ankiangalia anakipenda na kitamani. Wanaume ambao hawana Mungu ndani mwao. Amena. Mwanamke wote ukivaa nguo inakushika, kifua kimeonekana, huku nyuma panaonekana, hata kwa ni ndefu yaye, kama ukijua kwamba wewe uko kwenye ndani ya dhambi juu ya nini? Yule mwanaume anapenda kile ambacho anaona. Basi mtu atakudanganya sema mwanaume anapendaga kwa kusikia. Mwanaume anapenda kila macho anaona. Kila macho anaona ndicho mwanaume anapenda. Lakini mwanamke ni tofauti na mwanaume. Kwa sababu gani? Mwanamke yeye hapendi kwa kuona. Mwanamke anapenda kwa maneno, kwa kuambiwa. Mwanamke anaenda akafunga macho, akamwambia niambie maneno mazuri kwenye masikio nisikie. Ukimwambia maneno mazuri mwanamke anapenda. Lakini mwanaume ni tofauti. Amena. Hivi kisu dada anavaa, hivi ndio gisi wa Kristo wanastahili kuvaa. Maana hapa kifua yake haitaonekana, huku nyuma pataonekana. Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye akimwangalia sema atamtamani, kwa sababu hakuna kitu cha kumtamanisha.
Amen.
Amena. Wakristo tuamke, tutoke katika usingizi. Fashion haiko ya kanisa, fashion ya kuzimu.
Kweli.
Mbinguni kila mtu anavaa hivi. Mbinguni hakuna sema modela mastaili. Mbinguni hakuna modela makanzu. Wote wanawake wanaume wana kanzu hivi. Amena. Hivi. Mungu akubariki. Amen. Tulamuke. Leo unaona waimbaji wanapanda kwa madhabahu. Unaona mdada amevaa kanzu imembana, nguo imembana, huku pote pako chini, afu unapanda kwa madhabahu, unaenda kuimba hey hosana, hey hosana, na madasa nyingine imesha toka toka madasa yaye, mpaka unafanya wanaume wanaanza kutamani, wanaacha kufuata neno la Mungu, wanaenda kukuangalia jinsi uko unafanya.
Sema kweli baba. Kweli.
Ile kweli.
Amen. Kuna mtu anaelewa?
Ndio baba.
Kuna mtu anaelewa?
Ndio baba.
Mwanamke wowote, amena, nenda kanisani kwa kujistiri. Leo kunaona wanawake wanakuja kwenye kanisa, kifua yote kwenye. Mtu amevaa pasula kuanzia huko chini mpaka hapa. Wazazi, fundisheni watoto.
Ndio.
Amena.
Wewe kanisa.
Fundisheni watoto, maana mwisho wa siku Mungu atakuuliza, wale watoto nilikupa uliwafundisha nini? Amena. Fundisheni watoto. Huko nafika muda watoto, wao uko nasikia hata haya. Unaona tu mtoto anaanza. Nguo iko nafunga funga tu hivi. Huko unamleta nini nini? Simama. I can't stand up.
Sema yote.
Kwa sababu gani? Ile nguo kwanza ambayo amevaa yeye peke iko nasikia haya. Kwa sababu gani? Anajiona iko ndani ya dhambi. Dhambi inafanyaka mtu usikie haya.
Ndio.
Dhambi inafanyaka mtu ogope Mungu.
Amen.
Amena. Kanisa tulamuke.
Tuko na maandiko.
Ifike muda tuheshimu amri ya Mungu.
Ndio baba.
Ndio.
Maana Wakristo wakishabadilika, wanawake akivaa mavazi ya heshima, hakuna dhambi ambayo itakuwepo. Wanawake wanachangia wanaume kukosa ufalme wa mbingu. Wanawake wengi wanachangia. Maana jiulize, ukisha kuja nayo mavazi ya kubana, wanaume wengi hawaokoki. Si ndio pastor? Wanaume wengi hawaokoki. Vijana wengi hawaokoki. Mimi nakwambia hili kitu kwa sababu mimi nakijua. Wakati sijaokoka, sijaoa mrembo wangu, wakati kwa sijamuoa, wakati kwa ningali bado kijana, nilikuwa naenda kanisani kufata wanawake. Mimi nilikuwa naenda kufata binti mrembo. Sikuwa naenda kanisani kuomba. Na ndio maana sasa nawaambia wadada, mjikaze, mjistiri. Maana yule mwanaume ambaye amekuja kwa nia kuangalia yule dada, ni wewe, ni yeye, mwa wote Mungu hawajui. Amen. Amen. Huko naona mtu, unatuliza mtu ameenda kwenye klabu, alijisabu nguo yeye yenyewe alilala nayo, ndio alijisabu alikuya nayo ni nini? Amen. Amen. Tujikaze tubadilike. Amuka. Biblia neno la Mungu inasema seme atabariki uzao, uzazi baada ya uzazi. Amen. Atabariki watoto wetu, watoto wa watoto wetu.
Amen. Maana hao watoto ambao tuko nao siku ya leo, Mungu atabariki hawa watoto wao, watoto wa watoto wao.
Amen.
Na kila kitu inaanzia kumwanzo. Biblia inasema ama Waswahili wanasema mti unanyoosha ingali bado kidogo. Huwezi ukanyoosha kisha komaa hivi, huwezi.
Ndio.
Sasa mtoto ni wewe uliyemzaa. Mtoto hakujizaa mwenyewe. Kanya mtoto tia chini. Nilikuwa napenda Afrika. Mamangu alikuwa ananipiga hata nijihisi nilikuwa mwanaume. Mamangu alikuwa ananitia makofi na nisha komala Afrika. Tia kofi mpaka inasema what?
Si leo mie.
Maana alikuwa ananipiga kuninyoosha mzuri hivi. Biblia inasema kunyima kupiga mtoto haiko makosa.
Ndiyo baba.
Biblia inasema usinyime mtoto fimbo. Lakini huku watoto wamebadilika kwa sababu ya 911. You can't touch me. Hakuna 911. Acha nikwambie, hiyo 911 inakubeba kuzimu. Kwa sababu gani? Inapokukamata hivi, inakubeba mahali ambapo kwenye hakuna mzazi wako, hakuna baba yako, unakaa huko. Ukishakaa huko, angalia nini itafuata. Wewe ndio mabangi, pombe, drug, nini, kila kitu. Kwa sababu gani? Hakuna mtu wa kuangalia. Amena. Mwisho wa siku unaishia wapi? Mnaona watu wote wako homeless barabara. Amena. Mnaona homeless wako barabara. Nilifuata historia watu ambao nilikuwa beba ndani ya gari, niambia aseme, hao watu unaona homeless wametaka wenyewe.
Yeah, ni hao.
Aseme ni nini? Anakamata, anaacha kutumika kazi, anakunywa ile mapills ya ulevi, bangi, droge, pombe. Sasa hakuna mahali ushawahi kupita unakuta tu mtu amelala hivi ameganda kwa barabara.
Wa mingi tunawa.
Ha? Kwa sababu gani? Ni ile drug ambayo amekunywa imemuua nguvu. Sasa na wewe usipoheshimu mzazi wako utaishia kama hao.
Ndiyo baba.
Kanisa tulamuke, tusimame na kazi ya Mungu. Amena. Tulamuke. Ifike muda tuogope dhambi. Maana tusiposema kweli, hata na sisi watumishi wa Mungu tutaulizwa mbinguni. Mtumishi kazi yake ni kuchunga kondoo.
Ndiyo.
Amena.
Amen.
Kondoo isiharibike, kondoo isipotee. Lakini leo watumishi wengi wanakwepa kusema kweli, kwa sababu anajua ikisema kweli Wakristo watakimbia. Ni heri ukimbie uende, usiniwekee mapepo hapa. Amena.
Amen.
Na mimi sitakupiga, lakini nitakukanya ubadilike. Ndugu yangu, hii nguo unavaa haistahili kwa kanisa. Roho ya Mungu haitashuka hapa, ni mapepo itabaki. Nitakwambia kwa kukukanya, kwa kukurekebisha, sio kukuchukia, bali nataka kukurekebishe ili watoto wako ambao utazaa nao wafuate humo humo mahali ambapo umeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa?
Tunaelewa.
Muda wetu unaenda, hatuna muda. Acha tusomee pale katika kitabu ya Marko. Marko sura ya 6, no, sura ya 7 mstari wa 6 mpaka 8.
Marko sura yake ya 6,
No, sura ya 7
Marko sura 7 mstari wa 6 mpaka 8 unasema, akawaambia, Isaya alitabiri
mstari wa 6 mpaka 8. Ndio. Akawaambia, Isaya alitabiri. Yesu anawaambia wanafunzi wake, Yesu anawaambia Farisayo aseme Isaya alitabiri. Ndio.
vyema juu yenu wadanganyifu, kama ilivyoandikwa, watu hawa wanaheshimu kwa midomo,
Ndio. Aseme ngoja, aseme watu hawa wananiheshimu kwa midomo. Ndio.
watu hawa wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami.
Haleluya.
Wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu.
Amen.
Mchana amri ya Mungu,
Amen.
ama wanaacha amri ya Mungu, wanafata desturi ya watu kama kusukula sahani na vikombe na mnafanya maneno mengi mengine na mengine mna ama mengine namna hii.
Ndio. Amen, amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mimi ndo nimesema ama Biblia imesema?
Biblia imesema nini? Aseme watu hawa wanajisifu kwa midomo. Na ndio Wakristo wengi wa leo. Utamuuliza, are you Christian? Yes, I'm a Christian. I'm a singer. I'm a church choir member. I'm a church choir member. I'm a preacher. Yes, I am. Lakini ukimwangalia jinsi amevaa, unajiuliza huyu ni Mkristo ule wa kweli ama ni huyu ule wa uongo? Amen. Unaangalia matendo yake, je, huyu mtu kweli ama haiko yeye? Acha nikwambie kweli. Wanasemaka kweli inauma, lakini anafanya nini?
Inaponya.
Amena. Kweli inauma, lakini mwisho wake anafanya nini?
Inaponya.
Basi kwa sababu hatuna muda, muda wetu unaenda, lakini acha nikwambie. Kwa kumaliza, tufanye nini? Tusimame na kazi ya Mungu. Tusimame na kazi ya Mungu. Kama Mungu amesema wanawake tujistiri, tukuje kanisani kwa mavazi ya heshima. Tukuje kanisani watoto wetu tuwafunze namna gani ya kuvala. Usikuje kanisani kifua yote kwa wazi, maana kijana haokoki, atakuangalia unamtamanisha. Amena.
Amen.
Kwani na Pastor Simon mara mingi anapenda kusema aseme wadada, ukivala uniforme ya siku moja saa moja, kisha baada ya saa moja uvale mambo yako, utaharibika.
Si njo?
Amena.
Njo.
Maana yake nini? Na wewe ujiulize, ukishakuja kanisani na manguo ya heshima, kwa hiyo saa moja ukitoka nje uende uvaa manguo yako, utaharibikiwa kitu?
Njo pale.
Amena. Tunataka kanisa ilamuke ili Roho ya Mungu afanye kazi.
Amen.
Leo hakuna miujiza ndani ya makanisa kwa sababu Wakristo wenyewe wanasababisha kuna miujiza. Roho Mtakatifu atakaa wapi? Amena. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Lakini angalia jinsi umevaa. Roho Mtakatifu atakaa wapi? Amena.
Amen.
Roho Mtakatifu atakaa wapi? Roho Mtakatifu. Amena. Wapi atakaa?
Hakuna.
Amena. Mungu awasamehe sana. Mungu awabadilishe. Ni heri uchekwe lakini uende mbinguni kuliko kusema uogope watu ukose kuona ufalme wa mbingu.
Amen. Amen.
Leo watu wanavaa manguo juu ya watu wengine. Watu wanafanya mambo juu ya watu wengine. Leo mtu kwa kutana shajifunza kutembea. Amena.
Amen.
Uko unapanda kwa madhabahu mpaka miguu hata haipati na nafasi. Amena. Jua nini unajitesa mwenyewe. Mungu haiko mwewe. Amena. Ni huruma sana. Basi Mungu awabariki. Asante.